Tumezungumzia mwaka wa kuomba au ni kipindi gani cha kuomba Green Card Lottery. Tunazungumza kwamba kuomba ni mwezi Oktoba, ambao ni mwaka mpya wa serikali kwa upande wa Marekani. Kuna kitu ambacho kinawachanganya watu wengi sana, ni ule tunasema mwaka wa DV, mwaka ambao ni wa DV Lottery wenyewe. Sasa utakutana kitu kinaitwa DV 2021 au 2021, DV 2022, 2023, DV 2024, 2025. Hiyo inawachanganya watu wengi sana, hawajui maana yake ni nini. Mtu anadhani kwamba tukisema DV 2022 au DV 2022, anadhani kwamba una apply mwaka 2022, unashinda mwaka 2022, unakuja mwaka 2022. Haina maana hiyo. Kwa mfano, ukisema kwamba tuchukue DV mwaka 2022, maanake hiyo ni watu walio apply mwaka 2020 mwezi Oktoba. Matokeo yanatoka baada ya miezi 6 mpaka 7. Matokeo yanatoka mwezi wa 5 mwaka unaofuata. Matokeo yanatoka mwaka 2021. Interview zinaanza ule mwaka mpya wa fedha ambayo ni tarehe 1 Oktoba mwaka 2021, ambao kikawaida ni mwaka 2022. Kwa watu walio apply mwaka 2021 wali apply inayoitwa DV 2023. Maana yake wali apply mwaka 2021, matokeo yanatoka mwaka yametoka 2022 mwezi wa 5, wataanza kufanyiwa interview tarehe 1 Oktoba 2022, ambapo kikawaida mwaka wa kiserikali tayari ni mwaka 2023, ambayo itaenda mpaka mwezi wa 9 tarehe 30 mwaka 2023. Kwa hiyo application inayokuja tunayo apply mwaka 2022 ni application kwa niaba ya mwaka 2024. Maana tuna apply mwaka 2022 mwezi Oktoba, ambao kikawaida mwaka wa kiserikali tayari ni mwaka 2023. Kwa tuna apply mwaka mwezi wa Oktoba 2022, matokeo yatatoka mwaka 2022 mwezi nani 2023 mwezi wa 5. Interviews zitaanza tarehe 1 Oktoba mwaka 2023, ambao kiserikali tayari ule ni mwaka 2024. Kwa hiyo the next DV Lottery application tunaita ni DV 2024 2024. Na ukiomba matokeo yakitoka ukikosa, inabidi ujiandae kuomba tena application nyingine. Tutakuja kuangalia ni sababu zipi zilizopelekea mtu kukosa na ni vitu gani inabidi ufanye kuweza kuongeza baraka zako na wewe chances zako za wewe kuweza kushinda katika Green Card Lottery. Kwa hiyo hiyo ndio nataka tuweze kujua DV hiyo inakuwaje, na unapo apply mpaka matokeo yanatoka yanakuwa ni lini, na baada ya matokeo kutoka mpaka interview inakuwa ni lini. Kwa una apply mwezi Oktoba, matokeo yanatoka mwezi wa 5. Yakitoka mwezi wa 5, interview inaanza mwezi wa 10. Kwa hiyo ni kwamba usije kaanza kufikiria kwamba okay, nimesha apply leo, ngoja nianze kuchangisha nauli. Mimi naenda Marekani, matokeo hayajatoka. Na matokeo yakitoka bado una muda. Na yakitoka bado kuna, tunajua kuangalia kuna kitu kinaitwa case number. Ni namba ambayo unaopewa ambayo inakuja kuangalia ni lini uitwe kwenye interview. Sio kwa sababu tu umeshinda basi unaenda kwenye interview. Kuna namba fulani mpaka namba fulani nitafanya interview mwezi huu, mwezi huu na mwezi huu. Kwa hizo namba ambazo ni za msingi kuweza kuzijua katika mazingira ya kawaida ya hapo. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba jua fiscal year, lakini jua kwamba timeline ya green card inakuwaje, kwamba hata ukishinda utakuwa na muda wa kujiandaa kutosha, muda wa kutafuta hela. Tutakuja kuangalia ni gharama gani baada ya kushinda. Tumeshazungumza kwamba wakati wa kuomba ni bure, ila kushashinda sio bure. Kuna gharama za kujipima masuala ya afya ambayo ni medical examination, kuna gharama za visa, kuna gharama za nauli. Kwa hiyo sio kabisa bwana hivi Marekani wananipa nauli, hawakupi. Kwa hivyo ni vitu vya kuvijua mapema, na sio kwamba una apply tu basi unaanza kuaga kila mtu mtaani kwenu. Apply, omba Mungu siku mbili tatu, endelea na maisha yako kama kawaida, kuangalia fursa nyinginezo ambazo unaweza kuzitumia na unaweza kuzipata kutimiza ndoto yako kama ni ya kwenda nchini Marekani.